Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, leo tuko eneo hili la Buguruni, nyumbani hapa kwa Sheikh Othman Ibn Michael, na lengo la kuwa hapa ni kuelekea sadaka kubwa ya kichinjo ambayo ataifanya siku ya Jumapili. Ni siku chache kutoka siku ya leo, na kichinjo chenyewe ni kichinjo kweli, sio ndama, ni kichinjo. Nikizungumza sio ndama, ni kichinjo. Mimi ni ripota Alhabibi Sheikh Mungia Baby Face, sura ya kitoto. Niko sanjari na mchambuzi wangu hapa Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie, mboga saba zote za majani. Heri, tumekutana tena hapa kwa Sheikh Othman Ibn Michael kuelekea sadaka kubwa ya kichinjo, sio ndama, kichinjo.
Ndio. Imekuwa ni kawaida yake kwanza Sheikh Othman Michael kuandaa kichinjo kama hiki mara kwa mara. Kila mwaka huwa anafanya sadaka kubwa kama hii, hasa kuelekea kwenye siku ya mfungo tatu huwa anafanya mambo haya makubwa zaidi kuyafanya. Na sasa hivi tunaambiwa kwa siku ya Jumapili ndipo ambapo Sheikh Othman Michael atalifanya hili jambo kubwa sana, jambo kubwa ambalo litahudhuriwa na watu zaidi ya 200 kwa mujibu wa yeye mwenyewe anavyosema.
Atalifanya jambo.
Lakini pia kubwa kabisa ambalo sisi paka tumeadhimia kuzungumza hapa. Kwa nini tunazungumza? Ni kwa sababu ya taarifa, watu mbalimbali wajue nini ambacho kinaenda kufanywa na Sheikh Othman Michael, baraka ya watu wengi sana. Sheikh ambaye anafanya dua, lakini pia anafanya kisomo kikubwa sana katika ofisi yake hapa maeneo ya Buguruni. Kitu kikubwa kabisa ni kwamba kuwapa taarifa watu mbalimbali, waumini mbalimbali wanaotoka sehemu mbalimbali, hususan hata nje ya nchi pia wanakaribishwa kuja siku ya Jumapili kwa ajili ya kupata kichinjo kikubwa kabisa ambacho anachokifanya Sheikh Othman Michael.
Leo ni siku ya Ijumaa na mara tu baada ya kuwa tumetoka msikitini ametuleta nyumbani kwake hapa katika busati hili la Sheikh Othman Michael. Tumemaliza busati na sasa ni uchambuzi huu uliotukuka kutoka kwangu Baby Face, sura kitoto sanjari na mwenzangu Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie, mboga saba zote za majani. Lakini yote kwa yote tumsikilize kwanza Sheikh Othman, kwa nini ameiandaa hii dua sadaka ya kichinjo, sio ndama, ni mnyama mkubwa. Tumsikilize kwanza yeye mwenyewe anasemaje.
Sasa tuna taarifa moja. Taarifa yenyewe tulisema juzi Jumatano tuna dua kubwa ya mkesha, lakini kwa kweli dua ili tupiga bao kwa haraka sana. Sasa busatu letu hili inshallah Jumapili kuanzia mida ya saa ya asubuhi by saa 4 asubuhi by saa 4 Jumapili tunakusudia tuwe pande za Chanika, tuchinje yule ng'ombe mkubwa mkubwa. Umeona habari zake, na hakuna kupikwa na watu wanashiba. Achinjwe ng'ombe yule, huku akisemewa maneno na Sheikh Mungia na Heri Mpingashari.
Mtoto mama ntilie, mboga saba.
Umeona habari zake. Lakini pia sawa bin sawia akiwepo Sheikh Songea pale, jambo haliharibiki.
Tahib tahib.
Alafu baada ya hapo wawepo na mawalii na vipenzi vya Mungu kidogo, alafu tupate taftahi na dua ya pamoja, Mwenyezi Mungu akipenda, laalla saa 7 jambo lishaisha, watu wakapumzike. Kwa hiyo kwa sababu ya dua kama hiyo, inshallah tunaombwa kuhudhuria, na sisi wenyeji hasa kama mimi, hiyo itakuwa ni mwanzo na usiku wake nitafanya mkesha. Tuna wajibu sisi kuombea umma mzima hidaya, kwa sababu sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa ninyi umati bora kwa sababu mmetolewa kwa ajili ya faida ya watu. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Lakini pia waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, Mwenyezi Mungu asema lipatikane kundi miongoni mwenu liamrishe kheri, lilinganie mambo ya kheri. Yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, waamrishe mema wakataze mabaya. Wa ulaika humul muflihuna, na kundi la sampuli hilo ni watu wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie minal muflihina. Sasa ikiwa sisi tunaamrisha kheri, isiwe mdomo mtupu na kusimama usiku, kwa sababu Mtume kaambiwa sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhal muzammil, wewe uliojifunika kwa sababu umelala, qumi laila, simama uswali usiku, illa qalilan, kidogo utapumzika. Simama usiku uombee watu ambao Umewaamrisha kheri mchana, umewakataza mabaya mchana, usiku mwambie Mwenyezi Mungu sasa waongoze, nishazungumza nao. Sisi hatuwezi kuruka au ndege hawezi kupeperuka akiwa na bawa moja, sharti awe na mbawa mbili. Akiwa na mbawa mbili, hata wewe mtu mzima kumshika kazi hiyo. Kwa hiyo na sisi kuzungumza mchana hutuba kama zile za Ijumaa, huu ni ubao wa kwanza. Ubao wa pili ni kusimama usiku kutilia nguvu. Mwenyezi Mungu sasa yale niliyoyasema, tia nuru katika mioyo ya watu. Kama nimehubiri salatu ala nabii, waifuate watekeleze, ili mtume wetu apate rehema nyingi na sisi wenyewe tupate baraka zake na tufungukiwe. Hapo utakuwa umefanya kitu kamilifu. Lakini pia kusimama usiku ni silaha inayosababisha hata maneno yakawa yana nguvu. So Mwenyezi Mungu anamwambia inna laka fi nahari sabhan tawila, usiku wewe una masafa marefu ya kufanya dawa. Kwa hiyo ukiendelea kusimama usiku, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, na sisi katika ncha yako ya ulimi tutakuwekea maneno mazito mazito. Unaweza ukamsema mtu maneno tu akawa kama aloparalyze na akaanza kufuata, akaanza kuswali, na hiyo ni kheri. Na watu wakianza kutenda mema, dunia itaanza kuwa vizuri, amana zitapatikana, ukweli utasimama, mnyonge atatetewa. Haya ndio maneno yetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunasema inshallah kuna dua ya mchana na usiku siku ya Jumapili. Yule ambaye hawezi kufika ataweka nia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimeamua kufanya sadaka hii ya kuchinja mnyama wa miguu minne, mnyama wa mwisho japo si wa mwisho sana, ambaye ni ng'ombe. Na ng'ombe huyu tumeambiwa yupo takriban wa 1,600,000, wa milioni 1 na, lakini alhasil ni mnyama wa milioni na. Kwa nini? Kwa sababu tumehimizwa baada ya maombi tuelekee ibada ya kuchinja. Allah anasema fasalli lirabbika wanhar. Ukishamaliza ibada ya sala, chinja na mnyama. Kwa kweli kuna mambo matano mtu akiwa anadumu nayo Mwenyezi Mungu atamfungulia. Miongoni mwa mambo matano nsitaje yote, huku kuchinja. Kuchinja kusiwe kwa ajili ya msimu. Ni kweli Eid al-Udhiya kuchinja kwake ni wajib, lakini haitakiwi tuchinje kwa ajili ya Idi kubwa tu. Hatutakiwi tuchinje kwa sababu tuko Maka, hatutakiwi tuchinje kwa sababu ya hakika. Kuchinja ni ibada, inatakiwa tuchinje mara kwa mara. Tunaochinja kwa msimu ni sisi, lakini manabii kama Nabii Allah Ibrahim alichinja wanyama 100, 200, 500 mpaka ikafikia siku sasa hana cha kuchinja, akasema kwa ule umuhimu wake, ningekuwa na mtoto pia ningeweza kumchinja. Na mpaka akaletewa ndani ya njozi amchinje yule mtoto wake. Kwa umuhimu wa kuchinja akaweka azma kweli amchinje. Tupo insha Allahu Taala, tuna eneo kubwa nje ya mji upande wa Chanika. Sisi senta yetu ipo Buguruni Rozana, lakini tukiwa na mambo makubwa yale ya kukusanyika na kuchinja huwa tunalifuata eneo letu ambalo nalo ni kubwa sana, ambapo lipo Chanika Buyuni. Mnaalikwa kuhudhuria dua kama hii, wale ambao watapata nafasi. Wale ambao hawatopata nafasi watumie majina yao katika comments, lakini pia katika namba zetu za WhatsApp, lakini wajiunge. Lakini pia nyama hii itachinjwa, italiwa, lakini itagaiwa. Kwa hiyo na wewe ukitaka unaweza ukapata fadhila juu ya mnyama huyo, kwa sababu tumemnunua. Unaweza ukachangia ukipenda, na wewe angalau ukawa umepata chochote pamoja na sisi. Lakini kama huna uwezo, tunakuomba tia nia inshallah, na inawezekana tupigie simu kabisa tuhudhurishe na wewe jina lako. Na hii yote tunafanya kwa ajili ya kuwahamasisha watu. Tunajua wanachinja watu wengi Uturuki huko, wanatoa misaada, wanachinja kama nini, kwa sababu wamefahamu umuhimu wake, lakini hayasemwi. Kwa hiyo watu wanaona kama vitu vya kawaida, mpaka ukiona watu wanachinja mnahisi kama makafara makafara. Hapana, kuchinja kwanza ni ibada, ni kitendo kinamkurubisha mtu kwa Mungu, lakini siri yake kinafungua. Lakini kuchinja kunafuta madhambi. Unapochinja itakiwa useme maneno yafuatayo: inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo insha Allahu taala siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni saa sana tarehe ngapi maalim?
12.
Itakuwa tarehe 12 kwa saa za kwetu huku Tanzania, kuanzia mnamo asubuhi saa 3 tutafanya ibada ya kichinjo insha Allah, na tutakila kama kilivyokuwa kikiliwa zamani. Tutachoma, tutakula na asali, tutakula na ahiba, tutakula na mashehe na wajawema na Waislamu na wasiokuwa Waislamu watagawiwa kichinjo hicho, na kikiwa hakitoshelezi tutaongeza kuchinja na kuchinja tena ili kila mtu apate. Na inshallah ikiwa busatu letu la Buguruni lina tabia ya kualisha vipenzi vya Allah kila Ijumaa, na saiti yetu ya nje ya mji tutaifanya siku maalum kila siku ya watu kugaiwa nyama, tutachinja. Tunataka tumuigize Nabii Ibrahim pamoja na Mtume Muhammad. La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua kondoo wawili akachinja, akasema kondoo mmoja kwa ajili ya yeye na ahli baiti wake, familia, lakini kondoo wa pili akachinjia umma mzima. Na sisi tuwachinjie marehemu wetu, na sisi tuchinjie kazi zetu, tuchinjie ndoa zetu, tuchinjie mipango yetu. Mwenyezi Mungu anaweza akatufungulia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini watu wanaweza kujua labda kwenye kuchinja Sheikh Othman kwamba labda umealika tu watu 20 ama 30, labda kwa uchache tu kupitia mtandao huu wa kijamii ambao mtu anakuangalia sasa hivi, walau kwa kauli yako, idadi ya watu wangapi unakusudia hasa kwenye tukio hili?
Hasatan kwa kweli, kwa sababu tumeangalia katika kuhamasisha jambo hili ili watu wawe na mwamko wa kuchinja. Wale watu ambao tunawapata sisi katika online wote wanakaribishwa na wanajuaga maeneo yale tunakutana vipi. Wale ambao hawajui inshallah watatupigia simu. Tuna magroups ambao tumetoa taarifa kama hizi, kwa hiyo watu wote wanaalikwa, aima maimamu wamealikwa. Kwa hiyo watakaopatikana watu 100, 200 insha Allahu taala wote wanakaribishwa biidhnillahi alkarim, na tutahudumia kwa kadri ya ule wingi wao.
Naam, mtazamaji, kama hivi ambavyo umesikia kauli yake mwenyewe Sheikh Othman Maiko kuelekea siku ya Jumapili. Ni siku moja ama mbili zimebaki kutoka siku ya leo, na jambo ni mchana wa saa 7. Mimi nilikuwa sijui, nijue labda jambo linafanyika nyumbani kwake, kumbe nijue jambo linafanyika ofisini, kumbe jambo linafanyika nyumbani kwake. Unadhani kwa nini amelitoa ofisini kulipeleka nyumbani?
Majambo mengi ukifanya nyumbani, Sheikh Mungia, yana baraka yake. Unajua ofisi ina baraka yake, lakini nyumbani kuna baraka zaidi. Ukifanya jambo nyumbani, nyumbani kwako, nyumbani kwangu, na ndio maana wengi wanaofanya zile iftari za mwezi mtukufu Ramadhani wanapenda kufanya nyumbani, kwa sababu nyumbani nyumba ina baraka, hususan akiwa mwenyewe baba yupo na mama yupo. Hawa watu wawili walioungana kwa haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hiyo wana baraka kubwa, na ndio maana Sheikh anaamuaga kufanya majambo yake makubwa nyumbani kwake na si ofisini kwake. Wengi wanajua pakumpata rais ni hapa ofisini kwake Buguruni, lakini majambo yake makubwa kabisa utakuta zile dua zake kubwa za kukesha, kichinjo kama hiki huwa anafanya nyumbani, kwa sababu nyumbani ye mwenyewe, kuna siku tulimuuliza akasema nyumbani kuna baraka shekhe, nyumba ambayo analala mke, analala mume, wanalala watoto, nyumba familia ina baraka kuliko ofisini. Kwa maana ile nyumba ndo unaanza kutoa mguu wako, ambapo familia inaanza kukuombea dua, kwa maana nenda katafute, baraka inakuwa ni kubwa sana kutokea nyumbani. Kwa maana hiyo majambo makubwa kama haya Sheikh Othmani huwa anayafanya nyumbani na si ofisini. Ofisini ni sehemu ya dua, sehemu ya kazi, lakini jambo kubwa kabisa hata mikesha yake, sisi tushahudhuria mkesha yake zaidi ya mkesha mmoja anafanyia nyumbani kwake kule Chanika na si ofisini kwake. Ndio.
Zaidi ya mwaka wa pili wa tatu sasa mambo haya anayafanya Sheikh Othman Maiko. Lakini wewe ambaye labda unataka kushiriki kwenye hii sadaka maalum ya kichinjo, sadaka ambayo ni ya kula mnyama ambaye atakuwa amechinjwa siku ya Jumapili. Umemsikia hapa Sheikh akiwa amezungumza mwenyewe, mchambuzi wangu wa habari Mpinga Shari akiwa naye amelizungumza kwa mapana. Wasiliana na Sheikh Othman Maiko kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Hujachelewa Jumapili, hakikisha umeandaa mfuko wako vizuri, nikimaanisha mfuko huu ambao unaupiga ndio mfuko ambao utahifadhi kile kichinjo ambacho tutaenda kukutana nacho kule. Lakini pia mfuko huu kama utatokea umejaa, basi unaruhusiwa kuja na mfuko mwingine wa mkononi ambao huu utaushika kutokea eneo la tukio kurudi nyumbani kwako, utapokelewa vyema zaidi. Heri tukimalizia kuelekea siku ya Jumapili, siku ya kesho ama kesho kutwa hivi, nini unawaambia sasa watu ambao labda na wao wanataka kuungana na Sheikh Othman?
Kwanza kabisa Sheikh Othmani siku zote akiwa anafanya majambo yake makubwa huwa milango iko wazi, huwaga hafungagi milango yake.
Kwa maana hiyo mtu yoyote ambaye anafanikiwa kuja pale huwa milango iko wazi, anaingia na anapata baraka zile ambazo shekhe alizoziandaa. Kwa maana hata kipindi cha dua ambacho anafanyaga dua, watu wanatokaga paka nje ya nchi, sio hapa tu peke yake, labda mtu anatoka Musoma, Arusha, wapi, watu wanatoka paka nje ya nchi wanafuata baraka za dua za Sheikh Othman Maiko. Lakini kwa hili ambalo liliandaa siku ya Jumapili, tumeambiwa muda ni kuanzia
Asubuhi.
Asubuhi saa 4 kuelekea kwenye saa 7, saa 8. Kwa hiyo watu wahakikishe muda huo wafike pale maeneo ya Chanika, ndipo ambapo baraka hii kubwa inapatikana ambayo ameandaa Sheikh Othman Maiko siku ya Jumapili. Kwa hiyo hakatazwi mtu yoyote. Kwa wale ambao wanapajua watafika, lakini pia maelekezo tutazidi kuyatoa mara kwa mara, ambapo tunapotoa hizi taarifa mara kwa mara tutatoa maelekezo kwa wale ambao hawapajui. Lakini namba zinazopita hapo chini nadhani ni maelekezo tosha. Unaweza ukazichukua ukapiga simu na ukaelekezwa wapi pa kuja.
Nataka kuja shekhe.
Nataka kuja shekhe kupata baraka ya shekhe hiyo, basi unakaribishwa, piga simu kwa namba hizo ambazo zinazopita hapo chini. Ni za shekhe mwenyewe, Sheikh Othman Maiko mwenyewe, na atapokea yeye mwenyewe na atakukaribisha yeye mwenyewe siku ya Jumapili, ambapo jambo kubwa kabisa siku ya kichinjo sanjari na dua maalum ambazo anazozifanya Sheikh Othman Maiko.
E bwana, hujachelewa. Siku ni Jumapili, dua kubwa kabisa, dua ya sadaka, dua ya kichinjo kutoka kwa gwiji nguli huyu Gogol Bahari Sheikh Othman Maiko kuelekea dua kubwa. Hujachelewa, nafasi bado zipo na wewe unaruhusiwa kuja hapa. Umesikia hapa watu zaidi ya 200 watakuwepo katika kiunga cha kwake ama katika eneo lake nyumbani kwake pale Chanika. Hujachelewa. Piga simu Sheikh Othman Maiko. Namba zote hizi ambazo zinapita hapa chini zitapokelewa, zitajibiwa na utapewa maelekezo yaliyo mazuri. Tuungane, tujumuike pamoja katika dua hii ambayo inafanyika Chanika siku ya Jumapili biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi niwe hai, wewe hai na wengine wote kwa pamoja tuwe hai. Niseme wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Mimi ni ripota nguli Al Habibi Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Tukutane Jumapili. Endelea kuangalia mitandao ya kijamii hususan Sheikh Othman Maiko Online TV. Kwa pamoja tunasema tukutane Jumapili. Maasalam.